Mtazamaji wa Sarafu TV, karibu katika kipindi chetu pendwa ambacho tunazungumzia masuala yote ya ujasiriamali. Leo tutazungumzia mabilionea wakubwa walivyokatishwa tamaa. Ndugu mpenzi mtazamaji, mtu wa kwanza ni Bill Gates. Naamini unamfahamu. Huyu ni mtu mkubwa sana duniani, ni bilionea mkubwa sana duniani. Huyu bwana yeye aliacha chuo na kuanzisha kampuni yake ya Microsoft. Kabla hajaacha chuo aliambia watu kuhusu kitu ambacho anataka kukifanya. Watu wengi walimtukana, watu wengi walimsema kwamba hatoweza kufika popote. Ila alipofanya maamuzi ya kuacha chuo na kuanzisha kampuni yake ya Microsoft Word, leo hii tunakuja kumgundua kwamba Bill Gates ni bilionea mkubwa sana duniani. Mtu wa pili kumzungumzia ni huyu bwana wa Nigeria anaitwa Dangote. Bwana huyu hapa, yeye historia yake inatuonyesha kwamba alitoka kwao na kwenda kuishi kwa mjomba wake. Kufika kwa mjomba wake akaanza kumsaidia katika shughuli za kuuza simenti na kiwanda cha simenti pamoja na shughuli zingine kama kutengeneza sukari. Alifanya kazi pale kwa miaka takribani 4 na kuanzisha kitu cha kwake mwenyewe ambacho mjomba wake yeye alimsapoti kwenye kile kitu alichokuja kukianzisha. Leo hii tunapomzungumzia Dangote tunazungumzia tajiri mkubwa ambaye anasaidia katika kukua kwa uchumi wa Tanzania. Mtu wa tatu kumzungumzia ni bwana Michael Jordan. Naamini unamfahamu, huyu ni mchezaji wa basket, ni mchezaji bora wa basket duniani. Michael Jordan yeye kama yeye alifukuzwa katika timu ya shule, hali ambayo ilimpelekea yeye kulia sana kama mtoto. Ila leo hii tunaona Michael Jordan hakukata tamaa, aliendelea kufanya mazoezi katika sehemu nyingine. Leo hii tunazungumzia mchezaji bora duniani kwa mchezo wa basket. Mtu wa nne tutamzungumzia bwana Sean Corey, kwa jina maarufu anamuita JAY Z. Huyu bwana yeye alifukuzwa katika kampuni yake iliyokuwa inamsaidia kusambaza album. Yaani yeye kama yeye alifukuzwa katika kampuni yake ile ambayo ilikuwa inamsaidia katika swala nzima la music production. Yale ambayo ilimpelekea yeye kwenda kusambaza album zake kwa njia ya miguu, kwa njia ya magari madogo. Yaani watu wengi walimcheka kutoka kwenye kampuni kubwa na kuanza kufanya kazi yeye kama yeye. Kilikuwa kipindi kigumu kwake, hali ambayo ilimpelekea yeye kushuka katika swala nzima la music. Alipambana, lakini leo hii tunamuona kwamba JAY Z miongoni mwa milionea hapa duniani, miongoni mwa mwanamuziki mkubwa ambaye kapata mafanikio kupitia sanaa yake ya music. Mtu wa tano ni bwana Soichiro Honda. Huyu bwana sio maarufu sana, ila yeye anatuambia kwamba mafanikio ni 1% ndani ya 99% ya kushindwa. Huyu bwana alikuwa ni injinia katika kampuni ya Toyota. Ila baada ya kuonekana kwamba vyeti vyake havina kiwango kuendelea kukaa katika kampuni hiyo ya Toyota, waliweza kumza na kwenda kufanya mambo mengine. Alichoamua yeye ni kwenda kufungua gereji ambayo atakuwa anawarekebishia pikipiki, magari na vyombo vingine vya usafiri. Leo tunamuona kwamba yeye ndiyo mmiliki wa kampuni aina ya Honda. Kampuni hii inajihusisha na utengenezaji wa Honda ambazo ni pikipiki maarufu sana duniani, mashine za kukatia nyasi na vifaa vingine vingi. Hakukata tamaa, alianzisha gereji, watu walimcheka, watu walimlaghai, lakini aliweza kupata mafanikio. Leo hii ana kampuni yake kubwa inayojulikana dunia nzima. Hii historia inakufundisha nini wewe mjasiriamali? Inakufundisha kwamba kuna mambo mengi utakutana nayo katika ujasiriamali, utakatishwa tamaa, utatukanwa, lakini hiyo ndiyo njia ya mafanikio. Hakuna mafanikio ambayo hayana changamoto, hakuna mafanikio ambayo hutokutana na vitu ambavyo vitakukatisha wewe tamaa. Kuna dada mmoja anatuambia kwamba kila mmoja ni balozi wa maisha yake. Hakuna ambaye atasimama kwa ajili yako wala kuishi kwa ajili yako. Mpaka sasa naamini wewe mjasiriamali utakuwa umepata mambo mazuri ambayo utayatumia katika ujasiriamali. Kwa kuishia hapa niseme asante na tukutane katika kipindi kijacho ambacho naweza kupata mambo mazuri.